Huenda mwanamuziki Rayvanny akawa ni miongoni mwa Watanzania na watu tofauti tofauti duniani ambao tayari wameshauwahi mwaka 2023, kwa sababu kuna zile ambazo watu wanasema kwamba huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu. Unajua hii ni kutokana na yale ambayo mengi wanakuwa wameyatazama kulingana na yale ambayo wako nayo. So mtu anaona kabisa kwamba kulingana na majambo yake jinsi yalivyo, anaona kabisa anaweza akayakamilisha katika huo mwaka. Of course Rayvanny ni miongoni mwa watu ama tunaweza tukamhesabu kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameupania mwaka 2023 katika upande wa kimuziki, ambapo kupitia kwenye Instagram yake ameriposti tweet yake, ambayo hii tweet kuna vitu amevizungumza kwamba collab zitakuwa nyingi sana, remix zitakuwa ni nyingi sana, watu wajiandae kisaikolojia kwa mwaka 2023.
Bwana Rayvanny huyo
Yes, Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, na hii tweet inasomeka kama ifuatavyo. Yaani huu mwaka natoa hit nyingi, collab nyingi, remix nyingi, jiandaeni kisaikolojia. Sasa kwa wale ambao na wao wasanii ambao nao walikuwa wamejipanga kwa mwaka huu, basi wajue kabisa kwamba wako na Vanny Boy Chui.
yuko sawa pamoja na wao. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao anajitahidi kutoa nyimbo mara kwa mara.
Yes.
Anajitahidi sana kuachia nyimbo mara kwa mara. Sio mara zote ukitoa nyimbo zinaweza kuhit au ukitoa wimbo tu una hit, lakini yeye ni mmoja kati ya watu ambaye anajitahidi kukaa muda fulani then anajirudisha masikioni mwa watu. Kwa maana ya anaachia ngoma. Yaani kuna vingoma fulani anaachiaga na nini, yani ili mradi tu awepo masikioni mwa watu. Kwa hivyo naweza nikakubaliana naye kwamba ni mtu ambaye sio anayekaa kimya muda mrefu.
Na mimi pia naweza kusema kwamba Rayvanny ni mwanamuziki ambaye yani kama ameshajua au ameshajipata kwamba anaelewa kwamba kuna nyimbo za aina fulani akizitoa huaga zinalipuka sana. Mfano nyimbo kama za kina Tetema, zile za kina Timu Vumbi, Nitongoze.
Hakika.
Alafu kuna muziki fulani ambayo anautoa anajua kabisa hizi nyimbo haziwezi zikahit, lakini zinaweza zikafanya vizuri. Ila pia ni moja kati ya kitu ambacho kinamuongezea CV as an artist, kwamba tukuona kwamba Rayvanny sio tu kwenye manyimbo yale ya kubang, lakini pia kwenye muziki fulani kuna hizi nyimbo za taratibu taratibu, nyimbo za kupendana kupendana kwingi, maua yanakuwa ni mengi sana, umeelewa sijui.
Oh yeah.
Ni kwamba kwako Sarafina unaona Rayvanny kama of course kwangu mimi nimeiona hiyo hii miziki ya kina Tetema, kina Chuchumaa, si ni Chuchuma, ni miziki fulani ambayo imekaa kama Kipuerto Rico, ki Spain Spain huko, inafanya vizuri sana kwa upande wake, hata pia inamuingizia mkwanja mrefu. Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba kupitia Tetema Remix, Mama Tetema, Rayvanny aliingiza mrabaa zaidi ya dola 100,000 ambayo ni zaidi ya milioni 200 kwa pesa za Kitanzania. Hii
Maneno hayo.
inamaanisha kwamba Rayvanny kwa pande za huko kama watu wanamuelewa sana hivi.
Ya, nafikiri wewe ukishajua biashara yako iliko utadili na huko. Kwa hiyo na yeye mwenyewe ashajua mimi bana, so ananipenda hawa wa Puerto Rico, wa Puerto Rico.
Upuerto Rico wakina Bad Bunny huko.
Bwana we. Kwa hiyo acha nicheze nao mara te amo, mara te quiero, te quiero, de. Si anawachombeza tu, si ashajua wanampenda. Kwa hiyo ni sawa, lakini asitusahau na sisi wa Bongo ndo tulompokea tangu anaitwa Raymond.
Yes. Raymond. Mpaka sasa hivi
Mpaka akajipata akaanza Ray Vanilla, oh Rayvanny.
Vanny Boy, Vanny Boy Gang.
Si unaelewa?
Mpaka sasa hivi kipindiko Vanny Boy Gang, sasa hivi Next Level Music.
Sasa hivi anajiita Chui.
Hapa kwenye tweet yake kuna amesema kwamba kutakuwa na remix nyingi. Labda kwako Sarafina, unahisi ni nyimbo zipi ambazo zimeshafanyika remix ambazo hizo zitakuja kutoka mwaka huu 2023?
Siwezi nikaguess kwa sababu ya huyu mshikaji bana huwa haeleweki, lakini Chuchumaa kama mwenyewe alivyosema mara ya mwisho the last year alisema kwamba hii ni ngoma ambayo ilienda viral na yeye mwenyewe mpaka akashangaa kwa nini imeenda hivyo. Ni ngoma ya muda mrefu hivyo ataingia studio kuifanyia remix. Kwa hiyo naweza nikaguess, which is ni guess ambayo iko on, kila mtu anaweza kuguess.
Iko ni na pia katika remix ya wimbo huu alimuhusisha Nora Fatehi all the way kutoka Indiana, India. Moja kati ya wadada ambao yes.
Ujue Indiana ni sehemu nyingine.
Ni sehemu nyingine, right? Yes. Kutoka India, Nora Fatehi kutoka India, moja kati ya wadada ambao wana fan base kubwa sana, kwa sababu hata wimbo wake au wimbo ambao walifanya pamoja ni wimbo ambao ulifanya vizuri. Umeelewa? So kwa upande wa collab nyingi sana, moja kati ya vitu ambavyo nilivikatch, nilifanyaga interview na Official producer wa Next Level Music Soundboy, moja kati ya amini kwamba ni producer ambaye huwa anahusika sana kwenye nyimbo nyingi za Rayvanny, alisema kwamba bado kuna joint za Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz
Kama ilivyo ada, kama kawaida.
Kama ada na kawaida, na pale ambapo wanakutana hawa watu hivi kuna wimbo wote ambao haujafanya vizuri Rayvanny na Diamond Platnumz?
Huwa wanafanya hit. Sikumbuki vizuri, lakini nikiangalia Nitongoze ambayo ndo last collab ya kuwaona na nikiangalia Tetema,
Latest Yes, Tetema,
nikiangalia ile wimbo ambayo ilifungiwa Nyegezi.
Mwanza Nyegezi, ile timu wa vumbi, timu
Hivi Vumbi ilienda, timu wa Vumbi ilienda sana kama hizi nyingine.
Timu ya Vumbi haikuenda. Yaani tukizungumza ukubwa hizi nyimbo ambazo tumezitaja hapa, Timu ya Vumbi haijafika. Ila ni watu ambao ukikutana, yani kwamba pale ambapo unaona studio, yani kwa asilimia 98, 97 unajua kabisa this lazima itakuwa ni hit tu. Umeelewa si?
Diamond Platnumz, Rayvanny. Okay, they got our attention
So tunaweza tuka expect 2023 another joint Diamond pamoja na Rayvanny.
kutoka kwao.
Yes.
Hilo ni sio swali, nahisi ni jibu. Maana hata interview aliyoifanya last time Diamond alimsifia sana Rayvanny.
Rayvanny.
It means kuna heshima ambayo, lakini pia juzi kati tumeona wako location, sijui kwa ajili ya video ya Nitongoze.
Yes, na yes, ile ni video ya Nitongoze. Video ya Nitongoze. Design kama Rayvanny ameupania mwaka 2023 kwa kutoa kazi nyingi sana. Lakini kama unakumbukumbu vizuri, Sarafina Rayvanny kuna kipindi aliwahi kusema kwamba ana invite wasanii wa kibongo hapa Tanzania wafanye kazi. Na akaja kupost kwenye Insta story yake akasema kwamba ule wakati sasa wa zile nyimbo walizofanya na Watanzania kama umekata, umeelewa?
Anataka afanye collab zingine.
Yes, afanye kazi nyingine. Lakini mimi kwangu mimi sijaona zile kazi ambazo zimefanyika hapa ndani. Ni kwamba ndo hizo ambazo zinakuja kutoka 2023, ama ndo kuna watu labda tayari kwa sababu kuna zile watu tushafanya kazi afu tukaja tukapishana, watu wanafuta tu project.
Makono bana, Rayvanny na Mondi nafikiri wako kwenye good times, na nafikiri Rayvanny ni moja kati ya favorite artist wa Diamond kwa wale ambao wamewasaidia.
Ile na ile.
Kuna mengi mazuri, mengi sana mazuri yanakuja kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Nafikiri kutokana na heshima ambayo Mnyakyusa wetu alionyesha, anapata anacho deserve. Lakini Rayvanny huku kubehave na nini, nafikiri shukran pia ziende kwa Harmonize, maana amejifunzia kwake definitely.
Yes, uliwahi kusema hiyo kwamba Rayvanny anamwangalia Harmonize kwamba imekuwaje, yani hivyo vipi, unajua. Afu naye mwenyewe ameona kabisa kwamba akisema kutengeneza ile kwamba uadui kuna vitu kama atavikosa. Kuna ile collab ya Only You, Mac Voice pamoja na Mbosso.
Na Mbosso ya?
Yes, nafikiri ukaribu mzuri wa Diamond pamoja na Rayvanny ndio ambao umeweza kusababisha ile collab kutokea.
Wewe ungeweza kumpatia mtu aliotoka kama Makonde vile atoke umpe msanii wake, labda hela.
Yaani ni sawa sawa kwamba bidhaa ilikuwa katika duka lako ukaitoa, I mean kwamba ukaitoa tena wewe ukaenda kuongeza kitu kwenye ile bidhaa tena, ni kwamba izidi kushine.
Lakini all in all sisi tunataka muziki mzuri, na wasanii sisi tumewajua kupitia muziki.
Yes.
Wasiwe active sana kwenye mitandao ya kijamii wakahisi sisi tunaridhika kuwaona sura zao.
Wakawa tengeneza maudhui.
No. Tunapenda sana muziki wao, ndio maana walipokuja tuliwa support. So kama wakiendelea kutupatia kazi tutashukuru na tutaendelea kuwa support. So Rayvanny kama anamaanisha alichokisema, mimi nafikiri yuko 100% true, yuko safe kwa sababu ndo kitu ambacho tumemfahamia yeye. La sivyo angekuwa anabaki Nzovwe kule kwao Mbeya.
All in all, 2023 Rayvanny ameahidi mengi sana katika muziki wake, collab nyingi, remix nyingi, hit kibao. So kwako shabiki wa Rayvanny, shabiki wa muziki mzuri, basi expect vitu vizuri sana kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, Chui